Ni historia fupi ya kanisa au kundi la Kasense. Leo hii tumekuja kufurahia mafanikio ambayo yametokea katika kanisa la Jangwani. Tunaye hapa Mzee Karigo atuambia hili kanisa, huu mfurukuto wa kujenga kanisa huku mbali kabisa Kasense ulianza mwaka gani? Lakini kumbuka tu ya kwamba mnamo mwaka jana mwezi wa 9 kanisa hili lilijengwa kwa muda wa mwezi huo mmoja. Mzee Karigo, karibu tuambie kiliwasukuma kitu gani na kwa nini mmeamua kuja kuwekeza huku Kasense kwa ajili ya kupeleka Injili?
Kasense tulikuja kwa mara ya kwanza mwaka juzi, tulifanya effort ya mwezi wa 10, na baada ya kufanya effort tulipata waumini katika mtaa huu wa Kasense. Baada ya hapo tukaona ya kwamba kuna uhitaji wa kuwa na kanisa maeneo ya Kasense. Kwa hiyo mwaka jana mwezi wa 9 tukawa tumefikia maamuzi ya kujenga kanisa hili. Na kanisa hili limejengwa ndani ya mwezi mmoja ambao ni mwezi wa 9, na baada ya kumaliza jengo hili mwezi wa 9 tuliunganisha na effort nyingine ya kwa ajili ya Injili katika maeneo haya ya Kasense. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hili kanisa lilijengwa ndani ya mwezi mmoja mwaka 2020 mwezi wa 9.
Asante. Na nini wito wako sasa kwa washiriki juu ya kumalizia ili jengo la kuabudia huku Kasense?
Wito wangu ni kwamba washiriki tuweze kuungana pamoja ili kuweza kukamilisha ujenzi wa kanisa hili. Ukamilishwaji wa jengo hili itakuwa ni injili tosha katika maeneo ya hapa. Kwa hiyo ni wasihi washiriki wote wa Jangwani na wadau wengine kuweza kuungana pamoja tuweze kuchangia ili kuweza kumalizia kanisa hili. Hatua inayofuata saizi tunahitaji kwenda kulipaua, ndio mpango ambao uliopo. Kwa hiyo mara tutakapokuja kwenu kwa ajili ya kuhitaji fedha na vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupaua jengo hili, tunaomba muonyeshe ushirikiano ili kuweza kufanikisha kazi hii.
Mpaka
Tayari ni kundi ambalo liko vizuri, lakini liko chini ya mwinjilisti wetu Mlei Simengwa. Nafikiri kazi inaenda vizuri na tunatarajia kubatiza watu wengine. Kwa leo sitatoa takwimu halisi.
Neno I will go, yaani nitakwenda, ni neno ambalo linachagizwa na Waadventista wa Sabato kwa mwaka huu 2021. Na ikiwa nyie kanisa la Waadventista wa Sabato Jangwani mnaona ya kwamba ni vyema kabisa siku ya leo kuja kuabudia mahali hapa. Kumbuka tu ni mwezi wa kwanza na sabato ya mwisho kabisa ya mwezi wa kwanza mwaka huu. Nimeamua kuja kuabudu na hawa watu wa huku Kasense. Je, tutarajie nini na unawaahidi nini watu wa Kasense juu ya miariko na kuja tena kuja kuabudu kama walivyokuja siku ya leo? Je, mwezi wa pili mtakuja au hii ni program tu ya mwanzo wa mwaka, baada hapo tunaishia?
Ni waahidi watu wa Kasense ya kwamba tuna mkakati mahususi kwa ajili ya kupeleka injili sehemu mbalimbali, na sehemu ambazo tumezilenga kuweza kuimarisha ni sehemu za Kasense. Kwa ajili ya kuweza kutimiza hilo, kanisa limepanga programu maalum kwa idara zake zilizoko ndani ya kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kupitia idara mbalimbali tutakuwa tunakuja katika maeneo haya kwa ajili ya kuhamasisha na kuweza kuongea na watu wengine kwa ajili ya injili na kuangalia nia yetu sio kuelezea tu injili, lakini na kuangalia mahitaji ya watu mbalimbali ambao tunaweza tukawafikia kama ilivyo ahadi au agizo la Yesu, tuweze kuwatembelea watu, tuweze kuwasaidia, lakini nia iliyo kuu ni ili tuweze kuokolewa tulio wengi.
Niseme shukrani sana na asante kwa kuungana nasi, na wasaa huu tunawaalika tena kuweza kurudi katika viwanja vyetu ambavyo tulikuwa tukifanyia ibada toka asubuhi.
Wakiendelea kumachi, lakini adventurers wakiwa nyuma kabisa nao wakishiriki. Safi sana, inapendeza. Sifa na utukufu virudi kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na hawa vijana.
Thank you.
Please, Master Guide, permission to raise up our AY flag.
Permission is granted.
Thank you.
Sorry, Master Guide. Permission to raise up our Pathfinder flag.
Permission is granted.
Thank you. Parade Marshal, give me permission to raise up our adventure flag.
Permission is granted.
Thank you.
Tusimame kwa ajili ya kuimba wimbo wa taifa.
Yes, and stand easy.
Relax.
Tunapoendelea na vipindi vingine, ukatusaidia tunapoendelea na hizi programu, ukatulinde na uweze kutuongoza, wewe ndio ukawe mwalimu wetu katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Vijana ndio wanaingia hivyo wakiwa wamependeza kabisa, tena kwa matching nzuri kabisa, inapendeza sana. Wanaingia na wanakaa katika nafasi zao. Nikuombe mshiriki na mgeni wetu kuwa makini kwa kusikiliza kile ambacho wamekiandaa. Wamejipanga vizuri na wana mambo mengi sana ambayo wameandaa, lakini kwa sababu ya muda watasema baadhi baadhi. Ingia, lakini pia wakiwa na adventurer wakiwa wamekaa kabisa. Kikosi cha bendera pia kinaingia kiwa na kiongozi, wakiingia vizuri kabisa na bendera zikiwa zikishikwa vizuri kabisa. Inapendeza sana kumtumikia Mungu jamani. Kumbuke Muumba asema kwamba hauna furaha katika hili. Nadhani vijana wanaendelea kutimiza malengo na makusudi ya Mungu kwa vijana. Mama Ellen G. White anasema vijana wakikaa vizuri na wakiwekwa vizuri ni jeshi kubwa ambalo Mungu atalitumia katika kazi zake kama hizo mnazo. Inapendeza sana. Safi sana. Na wanaenda kuziweka bendera mahala pake. Mungu ashukuriwe sana. Master akija kwa machi nzuri sana.
Naitwa Justin Magogo, nitaelezea sheria ya tano, kuwa na adabu na utii. Kama watumishi wa Mungu tunatakiwa tuwe na adabu na utii tunapokuwa katika nyumba ya Mungu. Wengine wanachezea simu wakiwa kwenye maombi, wengine wanachezea kanisa. Sehemu yoyote ile utakayofanya maombi ni kanisa la Mungu.
Besi Jacobo, kwa jina naitwa Besi Jacobo Matuku, tutakwenda kusoma sheria ya tatu. Sheria ya tatu inasema kutunza mwili wako. Kutunza mwili wangu, sisi kama wanadamu ambao Mungu alituumba, tunatakiwa kutunza mwili wetu, sio kula vyakula najisi. Mfano vyakula najisi: nguruwe, bata, kambale.
Unasemaje jamani? Kutunza mwili wangu. Kwa hiyo wanajifunza hata kutunza mwili. Kwa hiyo wako vizuri sana. Namba 4.
Natokea kanisa la Jangwani, naelezea msingi wa nne. Sheria ya nne inayosema kuwa na moyo safi. Kuwa na moyo safi inatupasa kuwa na moyo wa upendo na kuwapenda watu wengine.
Naitwa Janet William. Naelezea sheria ya sita inayosema kuheshimu nyumba ya Mungu. Kuheshimu nyumba ya Mungu ni sehemu yoyote mliokusanyika kufanya ibada, au kama mnafanya ibada nyumbani kwenu, nayo inakuwa ni nyumba ya Mungu.
Nyumbani mwa
Mimi naelezea msingi wa nane, sheria ya nane. Sisi kama kufanya kazi ya Mungu, sisi kama taifa hili tunatakiwa tufanye
Pasipokuwa na njia, wao wanatafuta njia. Mnasemaje jamani? Hiyo ilikuwa ni nembo ya watafuta njia ambayo mara nyingi sana huwa tunaziweka kwenye mashati yetu, lakini pia ndio moja ya sare zetu. Sasa asanteni sana kikosi cha Nemo, niweze kukaribisha waliojiandaa na rangi za bendera. Wengi tunaziona bendera.
Bendera. Katika bendera ya chama cha watafuta njia kuna rangi kuu nne ambazo ni 1 bluu, 2 nyekundu, 3 nyeupe, 4 dhahabu au njano.
Mnasemaje?
Kuna rangi ya bluu. Bluu inawakilisha utii. Unaweza ukapata maelekezo haya kwa Danieli 1 mstari wa 8.
Mimi nitaelezea rangi nyekundu. Rangi nyekundu inawakilisha damu yake Yesu iliyomwagika, damu yake Kristo mwana wake yatusafisha dhambi zetu zote. Yohana 7 mstari wa 1.
Mimi nitaelezea rangi ya njano au dhahabu. Inawakilisha imani na upendo. Nakupa shauri uende ukanunue kwake dhahabu iliyojaribiwa kwa moto. Ufunuo 1 mstari wa 18.
Rangi nyeupe. Nyeupe inawakilisha usafi. Heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Bwana. Mathayo 5.
Madhara ya pombe ni kwa nini? Karibuni wataalamu.
Nimekuja kuelezea madhara ya pombe. Madhara ya pombe ni mabaya sana. Ukiwa unakunywa pombe kila siku, unaonekana kama mzee, unaonekana kama una miaka 23, ila unaonekana kama una miaka 51.
Katika mwili wa binadamu. Moja, inaweza ikaathiri moyo. Moyo unaweza ukaathirika na pombe kwa sababu pombe itaenda kuharibu, itaenda kuregeza mishipa ya kusukuma damu na kusababisha mafuta kujaa katika mishipa.
Pombe inaathiri figo na kibofu. Pombe inaharibu kuta za kibofu na huzuia kupanuka vizuri. Inaathiri figo na kusababisha upotevu wa maji mengi mwilini.
Amina.
Pombe huathiri ini.
Na kusababisha madhara mengi, mfano kushindwa kula au kuongea.
Pombe katika ubongo. Pombe inapunguza uwezo wa kiini cha kuratibu mambo, kuchanganua na kuleta machafuko mabaya.
Ni mwema wakati wote. Katika ulimwengu huu kuna madhehebu mengi sana, lakini leo wataalamu wangu wataniambia ni siku ipi mimi napaswa kuabudu. Karibu mzungumzaji wangu namba 1.
Nilikuwa namaanisha hivi, sisi watu tuliumbwa na Mungu mmoja wa pekee. Ni kwa nini wewe tuwe na kanisa pekee?
Daudi alikuwa ni kijana mdogo sana ambaye alikuwepo pamoja na Goliath. Goliath alikuwepo anajisifu sana kuwa hakuna mtu yoyote atakayeweza kumpiga yeye. Alikuwepo sana anapenda za kujisifu na alikuwepo sana anawatukana wana wa Israeli. Siku moja kijana Daudi akajitokea kwa ajili ya kumuua Goliath. Alifika akamwambia Goliath, tazama wewe walijaa kwa upanga na fimbo, lakini mimi nakujia kwa jina la Baba wa mbinguni. Ndipo akazungusha kombeo lake akambonda Goliath. Goliath akaanguka chini na hatimaye akafa. Kisa changu kinaishia hapo.
Yaani tumeangalia jinsi gani Goliath alikuwa na mabavu na anawatishia wana wa Israeli kwamba atawachinja, lakini tumeangalia jinsi gani ukimtegemea Mungu unaweza ukamshinda Mungu shetani. Kadaudi tulikaona ni kadogo kabisa kwamba hawezi kumpiga, lakini kametupa kombeo lake jichoni na hatimaye Goliath akawa ameanguka chini na kufa. Muda na masaa haya nipende kukaribisha programu ya ambassador na itasimamiwa na kiongozi Master.
Bwana Yesu asifiwe. Master Ambassador hawa ni wana.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Biblia inaeleza ya kwamba binadamu yeyote yule aliyezaliwa kutoka katika tumbo la mwanamke au katika tumbo la mama hawezi kuishi duniani milele, lazima tu atakufa. Na atakufa anaelekea wapi? Tuelekee kwenye Biblia, watafufuliwa waliokufa, afu ndio tutamlaki hewani. Ina maana hatatangulia mtu kwa sekunde wala kwa dakika, bali tutaondoka wote tukiwa pamoja. Yaani muda huu tunapoondoka, yani ninapoondoka mimi niliye hai na aliyekufa ndo muda huo huo ataondoka. Haitajalisha ulikuwa hai wala ulikuwa umekufa, wote tutaondoka kwa pamoja. Haitakuwepo habari ya kwamba sijui oh, Mungu mimi nilibaki nilikuwepo, sijui mimi natangulia, aliyekufa alikuwa nyuma, anatakiwa awe nyuma yangu. Sio hivyo. Biblia yenyewe inasema kwamba Bwana atashuka kutoka mbinguni na malaika mkuu na parapanda, nao waliokufa watafufuliwa kwanza, nasi tutapaa kuelekea mbinguni. Tuelekee katika Mhubiri 9 fungu la 5 na la 6, 15 fungu la 51, anasema, angalieni nawaambieni ninyi siri,
Mtu